Tunaenda kufundisha katika kitabu ya Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 18. Luka. Bwana Yesu apewe sifa. Inafaa hata nyinyi wanafunzi muchichanue katika kuandika, ndio wewe unaelewa. Hii jambo inaweza kuja kwa mtihani. Useme ulisikia bishop akisema lakini ukumbuki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Tunaenda kujifunza juu ya kujaribiwa kwa Yesu Kristo. Vile Yesu Kristo alijaribiwa, lakini alisimama katika neno na imani. Alikaa katika neno, imani na kusama katika maombi. Katika Mkristo mwema, wakati majaribio yanakuja kwako, simama katika maombi, imani na neno yaandamane na maombi yako. Kwa hivyo majaribio kuja mbele yako, unayajibu, unayashinda ukiongea ama ukisoma neno. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hali ya maombi, kuna maombi unaweza kusimama ukiwa unaomba ukisimama. Na kuna shetani anaweza kukushinda ukiwa unaomba ukisimama. Na kuna shetani unaweza kushinda ukiwa unainama ukimuita Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila maombi unasimama unaweza kushinda yule ibilisi. Kuna maombi unaweza kumshinda wakati unafunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio kufunga wa Shakahola. Unielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii maandiko inaenda kutufunza vile Yesu Kristo alipokuwa amejaribiwa. Na katika majaribio yake alipojaribiwa aliyashinda kivipi? Kama wewe Mkristo ama mcha Mungu unapofuata Yesu Kristo, inafaa usimama ache ili upate kushinda majaribio. Kwa upande wangu, majaribio ni hali ya chakula ya kiroho. Kwa sababu unapojaribiwa zaidi ndio unamjua ya kwamba Yesu Kristo ako katika kitu yake Yesu. Lakini ukiwa mastarehe mwaka mzima utajua ya kwamba Yesu hayuko. Utaona ni kawaida kuishi. Kuishi kwako na kwangu ni kwa ajili ya neema ya Bwana na mapenzi yake. Kwa hivyo ndipo nasema katika hali ya majaribio ni hali kuwa katika nguvu, katika imani, katika kuomba. Ndio namaanisha ya kwamba unapojaribiwa, hiyo ni chakula ya kiroho, kwa sababu itakutia nguvu katika kuomba na kumwamini Bwana. Lakini usipojaribiwa utakaa tu, hata utapata umeegea, umeingia katika mstari usio wa Yesu. Utafikiri uko katika safari kubwa ulitoweka kitambo. Utaona kuishi ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika hali ya kujaribiwa kwa Yesu Kristo. Luka Mtakatifu 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 wa 18. Maandiko yatuambia hivi: na Yesu hali amejawa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu hata asipotumia, aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe ili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamuonyesha milka zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami mmupe yoyote kama nimpendavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia kwamba wakati Yesu alipokuwa ametoka katika kusali, aliingia katika hali, alipata kujaribiwa na Ibilisi akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu Kristo baada ya kukosa kukula siku 40, wewe uweze ukamfananisha na uweze ukajifananisha na Yesu Kristo useme utafunga siku 40.
Ukiangalia katika Yesu Kristo, ilikuwa command, ilikuwa ruhusa kutoka kwa Baba aliyemtuma. Ikiwa wewe hujatumwa na Yesu Kristo aende ukafungwa, usiende useme nitafunga vile Yesu alifunga. Utakufia nyikani. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika maandiko yatuambia aliongozwa na Roho Mtakatifu. Sijui wewe ukienda kufungwa unaongozwa na nani? Watu wamefika wanasoma hii maandiko kinyume. Katika hali ya kufunga ni ruhusa kutoka kwa Baba, sio kutoka kwa mwanadamu. Sio kukaa kufikiria ya kwamba nikienda nikifunga siku 3 tafanikiwa hata kupata kazi. Kama hujatumwa huwezi ukafunga ukafaulu. Tunaona ya kwamba baada ya siku 40 alikaa bila kukula. Lakini wakati alipokuwa katika safari ama ziara, alipotumwa na Mungu, alikutana na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ambia ya kwamba hakajaribiwa na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku hizo alikuwa ali kitu hata isipotimia, aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ambia jiwe ili liwe mkate. Aligundua ya kwamba Yesu wa chakula, akamwongojea kule jangwani ili ndiposa amwitie katika majaribio. Sasa baada ya kumaliza siku 40, alimwendea akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu. Ndio aligundua ya kwamba Yesu Kristo hakuwa na njaa. Geuza basi haya mawe yakuwe mikate ndio pate kukula. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yesu akamjibu, yameandikwa ya kwamba mtu aishi kwa mkate tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, Yesu Kristo alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Wakati walipokutana na Ibilisi kumjaribu, alimshinda katika maandiko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakumshinda wakaenda kubishana. Vile naona watu wakibishana juu ya neno la Bwana, lakini alimshinda katika maandiko. Alimwambia imeandikwa, mtu aishi tu kwa ajili ya mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio alikuwa na njaa. Icharisi ni muda gani alikaa akiishi katika njaa, lakini alijua alitumwa ndiposa akomboe wananchi, wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vile sasa ya kwamba Ibilisi alijua kazi yake imeisha, alikaa katika mbio ndiye amjaribu amuingize katika mtego. Lakini maandiko yananiambia Yesu Kristo alimjibu kwa imani, akamjibu kupitia neno. Ndio nasema Mkristo mwingi mzuri, ukishinda majaribio unasimama katika imani, maombi na neno. Ibilisi alishindwa kupitia njia za neno. Hakuanza kubishana na mwana wa Mungu. Alimwambia imeandikwa, mtu aishi kwa ajili ya mikate. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha mwana wa Mungu alikuwa ujasiri, na vile alipokuwa ameomba sana akachazwa, Roho wa Bwana alikuwa amemuongoza. Haikuwa ndoto, ilikuwa Roho Mtakatifu. Ikikuwa Roho Mtakatifu, hakukuwa Roho Mtakatifu, lakini alikuwa Roho Mtakatifu. Hakuwa roho wa wakati, lakini alikuwa roho wa kudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona wakati Ibilisi alipomjaribu akamwambia imeandikwa, mtu aishi tu kwa ajili ya mkate, lakini anaishi kwa ajili ya neno la Bwana. Pigie Kristo makofi. Kwa hivyo wewe unapojaribiwa mpendwa, kuwa mtu mwenye hekima na busara. Usio mtu wa kuroboka. Hata ukiangalia kwa nyumba yako mtoto mwerevu, wakati unaowauliza maswali anachukua muda kabla cha kujibu. Lakini yule mtoto unasema unaongea na yeye anabayuka na kujibu hivi, ujue huyo mtoto atakuwa katika laini sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Anachukua muda kabla hajaongea na wewe. Yesu Kristo alichukua muda ndiye akaongea na Ibilisi, ndiye akamshinda kupitia maandiko. Wewe kama mpendwa usomi Biblia, utasindaje majaribio mbele yako ama yule anayekujaribu kupitia maandiko?
Bwana Yesu apewe sifa. Utamwambia sasa nikikasirika mimi nitaweka hii Biblia chini tuonane na wewe kwa kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utapata wewe ndio ni Mkristo umeokoka, lakini hujaenda katika utakatifu wa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye kuenda katika utakatifu wa Roho unamjibu katika maandiko. Unamwambia imeandikwa ndugu yangu. Maandiko yatuambia usiibe. Maandiko yatuambia usitamani nyumba ya ndugu yako. Wakati unamuelezea juu ya usharati, unataka ushinda ache Ibilisi akija kukujaribu mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utafurahia umwambie tutamaliza baadaye nitaomba nitubu. Hiyo ni kumcha, hiyo ni kuanguka tayari. Na katika maandiko yaniambia katika Agano Jipya, ukiwa na mwana wa Mungu ndani yako huwezi ukashindwa na majaribio. Wewe ndio unaoshinda majaribio. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo alishinda majaribio lakini hakushindwa na majaribio. Kwa sababu wakati Ibilisi alipomkutana naye alimjibu kupitia na neno. Ndio mara mingi nawaambia na wahimiza ya kwamba tukae katika neno, tusome kila wakati. Utasema sina wakati. Hakuna wakati mpendwa. Hakuna wakati, wakati itakutafuta isipokuwa wewe utafuta wakati ndio usome neno. Kwa hivyo usijiweke uko busy kila wakati. Utaki kuangalia hii kitabu na kiangalia Sunday wakati bishop ama senior bishop anasema tusome kutoka maandiko fulani. Hii maandiko lazima utafute wakati usome. Hii maandiko lazima wewe unyenyekee mbele ya Bwana umwambie mimi nataka kuelewa hii maandiko yako kwa sababu nikisoma sielewi. Ndio ongozwe vile Yesu Kristo aliongozwa katika Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio jaribio la kwanza alilishinda kupitia neno. Na wewe yule atakapokujaribu, awe rafiki yako, awe jirani yako, awe ndugu yako, utamshinda katika neno. Wakati atakwambia huyu bibi uko nayo ni mbaya, kwani ameona mzuri akiuza soko gani? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utaambiwa ya kwamba huyu mume wako ni mbaya, kwani aliona mwingine akiuza soko gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kati mama ama baba yako atakwambia huyu mwanamke wako simuoni vizuri, utamjibu ndiko. Utamwambia maandiko yatuambia ataacha nani? Baba na mama. Umemshinda katika maandiko hata kuuliza siku nyingine. Lakini wewe utasema kwa vile uamuzi itatoka kwa wazazi, utaamuliwa mpaka uzeeke. Uamuzi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye vile aliandika neno ndiye atajibu kulingana na maandiko. Kwa hivyo sisi wa Kristo tukae katika maandiko. Tukae tukijibu wa majaribio kija kwako, jibu katika neno. Ndio nasema ukishinda majaribio mpendwa, lazima ukae katika neno, usema katika maombi na ukae katika imani. Unamjibu na ujasiri. Yaani sio mtu wa kutafuta maneno. Unahakikisha usicho ukajibu vibaya, uwe na lawama mbele ya Mwenyezi Mungu. Uje ujibu ya kwamba utajibu tena. Haleluya. Yaani kumaanisha wakati atarudi kukujaribu hatapata njia ama atapata mwanya wa kuja kukujaribu tena. Kwa hivyo katika hali ya majaribio ya Ibilisi yatakoma mbele yako. Ukiwa wewe unasoma neno, unasema katika maombi na unakaa katika imani. Vitu tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Twende mstari wa 7. Basi wewe ukisujudia mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandika, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Haleluya. Akamwambia akiamini atampa yale mali yote ameona amezunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi sita ndio tupate kuelewa, kwa sababu tuko katika hali ya mafundisho. Ibilisi akamwambia, Nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umupe yeye kama nipendavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia atamupa haya mali yote anayaona, mali ya ulimwengu. Akasema yeye yote ni yako. Ndugu mmoja akaniambia, dada, uchenga na Shetani utapomoa pamoja naye. Kwa sababu wakati atakupa, usipotimiza yale ametenda, atakunyang'anya, atabomoa. Akamwangalia haya yote yaliyo mahali hapo, ukinizudia mimi yatakuwa yako, kwa sababu haya yote ni mali ni yangu. Shetani ashi, kwa sababu yeye ni mdanganyi, amekuja kuua na kunyang'anya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba akamwambia, imeandikwa, usimshuhudie Bwana Mungu wako, umshuhudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu Kristo akamjibu, hawezi akashuhudia mtu yoyote isipokuwa yule aliyemuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akashuhudia jambo lolote. Hawezi akaenda mbele na kuinamia mwingine isipokuwa yule aliyemtuma. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona watu wengi ama Wakristo wengi wanashuhudia uongo. Hiyo spiriti iliingia watu wengi. Hawawezi wakaieba, hawawezi wakaishinda kupitia maandiko kwa sababu hawasomi neno. Ukiwa mpendo unasema neno, hakuna jambo linalokuja kwa mbele yako likumalize. Utasimama imara, ukataa hiyo neno. Utafanya kwa ajili ya kufurahisha rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, mama yako na baba yako, na maandiko yamesema wataachana wazazi wao wajiungana pamoja wakuwe kitu kimoja. Yaani ufanye kwa ajili ya kumfurahisha. Wewe ndio umevaa hiyo kiatu, unajua vile inakufinya, lakini unataka kusema hata yule anamfinya. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama tuko na wasee pia. Kuwa ni msimamo ni kitu mzuri. Ikiwa Yesu Kristo hakuwa na msimamo, angeshindwa na majaribio ya Ibilisi. Lakini alimwambia imeandikwa, usisujudie Mungu mwingine isipokuwa nani? Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Alimkanya na akasema katika neno. Na wewe utawezaje kushinda Ibilisi wakati anaokuja katika nyumba yako na majaribio? Wakati anayokuja anasema vile nimeona huko kwenu kuna shida. Wakati anaingia anasema hata anaona yule bibi yako afurahie wageni wakiingia. Bwana Yesu apewe sifa. Si anaendanga hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haya yote utamshinda katika maandiko. Kwa sababu hakuna mmoja amesaliwa kutoka juu mbinguni. Sisi sote tumesaliwa wapi? Na mwanadamu. Kuna yule alizaliwa kama mama yake akiwa bikira. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna. Kwa hivyo utashinda yule atakayekupatia fitina, yule atakayeweza kuinukia maisha yako ama ya familia yako ama ya watoto wako kupitia maandiko. Na utayashinda ikiwa wewe unasoma maandiko. Kama unakuwa kuanzia Monday mpaka Sunday busy, utajuaje kumjibu na umshinde? Bwana Yesu apewe sifa. Utawezaje kurekebisha mtoto wako, mwambie Methali inatuambia hivi, mtoto akae hivi. Asipotii vile wazazi wanamwambia, ulimwengu iko. Katika maandiko kuna ile inatuambia dunia ni duara. Tuko wanafunzi, dunia ni duara. Ikiwa mama na baba anakuambia jambo usipomtii, dunia ni duara, ina maana zaje? Tutafakari hayo yenye Roho Mtakatifu ananena katika maandiko matakatifu. Utawezaje kujibu mtoto umwambie kaa hivi? Maandiko yatuambie iko hivi na hivi. Mafunzo mengi kwa ajili ya kulea watoto inatoka katika kitabu ya Methali. Kama hujawahi kusoma Proverb, utajuaje vile unaweza kulea hao watoto? Utasaidiwa kulelewa na ulimwengu. Kwa sababu tunaambia dunia ni nini? Ni duara. Kwa hivyo kitu naomba wapendwa, turudi katika maandiko.
Hata tukiwa ofisi tuko busy aina gani, chukua time. Chukua hata dakika 10 usome maandiko. Ukisikia umechanganyikiwa, ambia Mungu ya kwamba nimesoma lakini sielewe, naomba uniongoze katika njia zako. Lakini ukumbuke wakati unaomuita unachanganya. Kwa sababu yeye hataki madoadoa. Anataka yule anaomuita ya kwamba atamuita tena. Yaani anamuita kama yule anamuita ndiye pa anaporudi. Anamuita anamaanisha hatamuita tena. Amuisi kwa ajili ya wakati. Sitaki tufundisha hao watoto kwa ajili ya wakati. Tunawafundisha ya kwamba hatutawafundisha tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mwambie na wewe chukua kitabu. Sio wakati anachukua Biblia yako na mkemea na umchamunulia Biblia. Wanafunzi tuko wangapi wako na Biblia mikono juu? Sio unaona? 3/4 hawana Biblia. Ni wangapi wanaambia wasasi wanunulie Biblia, wanawaambia ngoja wainue mkono juu. Tuinue mkono juu. Sasa haya ya nini? Ndio wengi unaona tunaanguka mtihani. Ujue ya kwamba kama nilikuwa nasema nitakuletea Biblia, unaona? Wanaanguka mitihani hivyo tu. Yaani kitu kidogo. Kama mwaka wa 92 wale waliofanya form 4 hesabu ilikuja 1 times 1 times 1 times 1 times 1. Akamwambia basi leta jibu. Alipoangalia kwa sababu alikuwa ana furaha sana. Akasema labda walisahau, waliandika 1 plus 1 plus 1. Kaandika 4. Wanafunzi tuangalie sana. Tuone jinsi. Usiogope kuambia mzazi akununue Biblia. Si ananunua suti 6,000. Nywele anasuka ya ngapi? Na Biblia ni 800 ikiwa pesa mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Uongo ama ni ukweli? Lakini unakataa kununulia mtoto ile kitu ataangalia imulee katika utoto wake. Akisoma Biblia anaona ya kwamba usiibe. Anajua nikienda shule nikapata kalamu sijini ikianguka, nikichukua bila ruhusa nimeiba. Anaogopa kuiba kwa sababu katika Agano Jipya alisoma verse fulani. Atajuaje kuwa ukweli kama mpatii apate kuelewa akikua? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo funzo itekwa katika maandiko. Sio kila wakati kiboko, lakini sijaambiwa msipiwe. Tuko pamoja? Sio kila wakati ni kubeba kiboko. Wewe mwambie umenikwaza, umenikasirisha, lakini soma maandiko. Methali inasemaje? Anayefuata njia ati mtoto mwema ni furaha kwa nani? Kumbe mnajua na waulie Biblia. Mbona hawajasema kwa mama? Tushipigie makofi. Mtoto mwema ni furaha kwa baba na kwa mamake ni nini? Kwa nini? Sijui kama unauliza ni kwa nini wanasema hivyo. Ni ujinga gani wanamaanisha? Ni hali ya kumpembeleza baba, mamu, dadi. Tuko pamoja wazee, si ni hivyo? Yaani bali anakaa mjinga. Sio mjinga vile. Hiyo jina ni mbaya. Iko na kitu katikati. Wewe umeshawahi kuuliza kwa nani wanasema ni furaha kwa babake, lakini mjinga kwa mama? Wewe umeshawahi kuuliza ni kwa nini? Ama unasoma tu just kusoma na unapita? Kwa hivyo mama, daddy, mam, tuachana hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii jaribu kuita wangu wakati alikuwa mdogo Sara. Aliniambia mimi usiniite mama, mimi sio mama mzee. Aliniambia usijaribu kuniita mama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Aliambia yeye sio mama mzee. Lakini ukimuita mama, daddy, babu, anakuwa na kiburi. Unaona? Sasa mnajua ni kwa nini Biblia inasema ni mjinga kwa mama yake, lakini mwerevu kwa baba yake.
Kwa sababu baba yake anataka kumrekebisha immediately. Lakini wewe unatoa time. Mambo mengine unaficha. Lakini inakuja inamea mizizi mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 9. Akamuongoza mpaka Yerusalemu. Akamweka juu ya kinara ya hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitube chini. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake akulinde. Mikononi mwao hautakuchukua, usije ukachukua mguu wako katika jiwe. Bado Shetani hakuchoka kumjaribu mwana wa Mungu. Maandiko yaniambia Roho Mtakatifu akamuongoza mpaka wapi? Yerusalemu. Mahali pale kulikuwa na mnara mkubwa sana. Shetani alipotokea mahali pale akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu fanya nini? Pana mahali pale ujisuze, kwa sababu atatuma malaika mmoja kukuokoa. Ndio naonango wengi mnakuwa mmeokoka lakini mmekaliwa ati kwa ajili ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye alikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, imenenwa usijaribu Bwana Mungu wako. Akamwambia enda ujitube, kwa sababu yeye Mungu wako atakutumia malaika wafanya nini? Usije ukachukuane na ile jiwe. Lakini ameambiwa, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Wangapi wanaojaribu Mungu wao? Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wanaojaribu Mungu wao? Wah. Bwana Yesu apewe sifa. Kumjaribu inaweza kuwa hatujaelewa. Kujaribu Mungu wako ni vipi? Kwa sababu Yesu Kristo wakati alipojaribiwa na Ibilisi, akaambiwa alipofika kule Yerusalemu, maandiko atuambia Ibilisi akamwambia, basi pandeni mahali pale uchuruze chini, Mungu wako atafanya nini? Lakini akamwambia yeye hawezi akajaribu Mungu wako. Ni nani anayejaribu Mungu wake? Bwana Yesu apewe sifa. Ni jinsi gani inaonekana sisi kama wanadamu tunajaribu Mungu? Unaona lile ni, unaona kunyemelea nyumba ya mwingine ni makosa, lakini unafanya nini? Asa mbona sauti inarudi chini? Bwana Yesu apewe sifa. Unaona unajua kweli Nicholas ni Wester. Unajua si ati hujui. Nasema sasa nitafanya vile nitafanya, nitaenda nitubu, sitaonekana. Unajua ni mbaya. Maandiko sheria yatuambia aje? Usitamani nini? Nyumba ya nani? Lakini unajua, lakini hiyo ni kumjaribu Bwana. Kwa sababu unajua maandiko umefundishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Umefundishwa lakini unajua. Unajua lile ni kosa, nikienda kujaribu mtumishi wa Bwana ni kosa. Hii mambo inafaa niambie mama mzee wa kanisa. Lakini kwa vile ufuati maagizo ama sheria za kanisa, unaendea secretary unamwambia. Hii mambo inafaa niambie mama kanisa. Baada ya kuambia mama kanisa unaenda kwa askofu. Unaongea kitu mpaka anashindwa kuinua macho juu. Kuona unaongea nini? Ani yeye asikii. Tuko mnanisika lakini. Yale mambo inafaa uambie Esther. Uambie Esther, unaenda kwa Nicholas unamwambia. Ile mambo ifai. Hata askofu achue, unaenda kumwambia. Yaani mambo mengine mnanielewa lakini. Mko pamoja nami? Wako. Tuko na wao hapa. Yaani kumweka katika hali ya majaribio. Bwana Yesu apewe sifa. Uone vile atareact kwa sababu ni mtumishi wa Bwana. Ndio unaonanga kanisa ikiwekwa inaweka mwenye malaika mpole na mkali. Unanielewa vile anasema?
Kwa sababu neema ya Esther sio neema ya Nicholas. Kuna kitu unaweza kumwambia simuingie akili haraka. Kina Yesu anaweza kuambia huyu atake time. Unasema Nicholas ni mpole. Sasa tutamchafua vile tunataka. Mko pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatuambia wakati Ibilisi alipojaribu mwana wa Mungu ndio Yesu Kristo, yeye alimkataa. Usifikire Shetani anatembea kwa hewa. Mimi nawaambia kila wakati, Shetani hapitii kwa hewa, anapitia kwa mwanadamu. Na wewe kama Mkristo usiuge sana Shetani asije kukutumikia ili kujaribu watu wa Mungu. Ndio kuna shida sana unataka usaidike. Baada ya kuambia Mungu unisaidie nipate kusaidika, unaenda katika hali ya majaribio, uwezo ukafaulu. Hiyo shida itakuwa ndani yako sasa hata milele. Kwa sababu katika kwenda ili upate kusaidiwa unaenda katika hali ya majaribio. Na shetani ujue kwamba hapitii kwa hewa, ameingia kwa mwanadamu ili kuliangusha hekalu yako, ili kuangusha mtumishi wa Bwana, ili kuangusha kiongozi katika kanisa, ili kuangusha kwaya, ili kuangusha wazee, ili kuangusha wamama, ili kuangusha youth. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka wa 98 nilikuwa pande ya Meru, Malima. Nilipoingia katika kanisa ya African Church of Holy Spirit, bande pali kulikuwa na youth walikuwa wametumwa wawili. Alikuwa mwanamke, alikuwa na mwanaume. Walikuwa msichana, alikuwa na kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuyashika haya yote tuyaelewe. Ndio nasema ya kwamba youth, wale wanaoongoza au youth na Sunday school wakuwe makini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hekalu ya Bwana ni hekalu mahali Roho Mtakatifu anatembea na lazima iheshimiwe. Uwezo ukaingia hekalu ya Bwana, unaingia kama yule unaenda kujisaidia. Unaingia hekalu ya Bwana ndio ndiposa upokee baraka. Jinsi vile unaingia katika lile lango, jinsi vile Mungu atakubariki ama akuachilie katika laana. Nilitoka mwendo wa saa 11 by saa 3:30 niko Malima. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokea hiyo tulikutana kijana na msichana mahali pale. Unajua wakati yeye vile Yesu Kristo anafanya kazi yako ni kazi tofauti na mwanadamu. Unaweza kufanya ufikiri utaingia mahali hapa ndio ufuruge kanisa, upate wewe ndio utachifuruga. Na kumbe kuna nabii aliye Mombasa, aliye Kisumu, aliye Tanzania ametumwa siku hiyo hapo. Wewe umekuja, umetumwa na wafuasi wa giza. Umeambia sasa utanimaliza ile kanisa, lakini wewe utajimaliza ama uokoke. Umalizwe ama uokoke. Ilipofika mahali pale baadaye ibada, kata na msichana mmoja ni yuti alikuwa amemaliza form 4. Sasa munielewe yuti. Kwa hivyo kutumiwa kwa ibilisi apiti kwa hewa. Hapa walionana na Yesu live. Lakini wewe utagundua ni ibilisi ikiwa utaomba sana. Usame kwa maombi, usome Biblia, utajua huyu amekuja kunijaribu ako na roho wa Mungu ama ako na roho ya ibilisi. Kwa sababu mkumbuke ibilisi apiti kwa hewa. Yuti alikuwa amemaliza form 4. Mahali pale nilimpata amekaa wiki moja. Wakati kumaliza ibada na maombi aliomba kulingana vile roho alikuwa ameongoza mahali pale. Huyu yuti alitokea. Akasema anasikia naungua hata vuka kwao. Ngamuuliza unaungua nini? Mimi nimeasi, nimefanya dhambi kwa sababu mimi nimeoa watu na nilituma katika hii kanisa nimalize hili kanisa. Yuti. Kivipi? Akaelezea kinangananga vile alikuwa ametumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema yeye aliingia kwa yuti ndiye apata kuwawanya roho ya usharati huko. Ya pili, kulikuwa na mahali walikuwa wanaenda kuimba, walikuwa wanapanda mlima. Na mahali pale wale waishie mahali pale wakufe. Lakini hawangeweza kukufa kwa sababu roho wa Mungu alituma mtu wake huko. Pigie Kristo makofi. Yeye akasurrender. Nashukuru kwa wale wanaosurrender katika njia za haki na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Unajua mimi nikiona umesurrender silali, mimi nakuombea usiku na mchana. Kwa hivyo ukisharenda, aliye na roho wa Mungu anajua umesurrender. Ukidanganya, roho wa Mungu anajua ya kwamba uko katika hali ya kupapasa papasa Yesu Kristo. Lakini niwaambia mandugu madada ya kwamba kuko hatari ukiwa unampapasa Yesu. Kwa sababu nyakati ziko nazo, shetani yako katika mbio. Kuwa na msimamo, mwambie Bwana, nataka kutenda yaliyo mazuri, lakini nimetenda maovu, unisaidie. Yaani hiyo ikuwe sala yako, ikuwe breakfast, ikuwe lunch, hata ukisafiri rohoni mwako unaongea na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye akasema yeye kwa vile mtumishi wa Bwana ametumwa katika hiyo area, yeye anahitaji aombewe na okolewe. Kabla ya kuombewa, unajua lazima elezea alikutana ache na Ibilisi mpaka akawa mfuasi wake. Yeye alisema alikutana naye akiwa shule. Nataka munielewe. Wakati alipokutana naye akiwa shule, wakati wanaenda kufanya mtihani, aliwekelewa mkono. Sio mkono wote ulio mtakatifu. Na utajuaje kama hii mkono sio mtakatifu ukiwa uzami kwa maombi? Lazima ukuwe mtu wa kuomba sana na kusoma Biblia. Ndipo utawafanya nini? Utawagundua. Nani aliona ile kipindi Yereri watoto walitibiwa 99? Nani aliona walipatwa na magonjwa haijulikani? Kwani ile ni ugonjwa gani? Tafakari akili yako. Mahali watoto wake inafaa tuombee usiku na mchana. Kwa hivyo wewe unasinda kutenda maovu badala ya kuombea wako mahali yako, ole wako. Ile time uko nayo ya kuasi, ombea mtoto mahali yako. Ndio upate kuinuliwa. Ndio Bwana apate kuongea na watumishi wake kila kando mahali wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio utajua kwamba wakati shetani akija kuataki mtoto wako, anakuja kumwataki na njia gani. Lakini ikiwa unaendelea kutenda maovu na kukasia jirani yako na kufuata mtoto wa ndugu yako na kufuata mtoto wa dada yako asipite, ole wako. Wewe ujue ya kwamba wako wako katika hali gani. Ujue shetani amekuinda. Hiyo wakati una waste, ombea watoto mahali wako. Ndio hata yule aliye mtumishi wa Bwana Kisumu, Tanzania, naye akuombee. Sisi tupatane wapi? Paradiso. Kwa hivyo ndio nasema maandiko yatuambia mupili, tuachane upatili tumrudie Bwana. Wewe mahali huko ujue unatoka wapi unaelewa. Na Yesu Kristo na yeye kurudi kwake atuchui hata malaika wa Bwana. Kwa hivyo inafaa wewe ujiandae kila wakati ukimuita Kristo. Usio unafanya kazi ya ubatili, ujue kesi itakuwaje. Ndio naona wengi wakinang'ang'ania masamba, eh? Na haya masamba ile labda imeua watu wengi. Ng'ang'ania pia Bwana ungenibariki kazi uniinue. Nipate yangu ya kuita wangu. Wacha ile imeachwa. Ile ni ya laana Bwana. Nani anakuambia ile ni ya baraka? Nani anajua ile sababu inaachwa, inaachwa mwingine ni ya laana? Nani anajua? Amjui ni ya laana. Ile inakuanga ya laana. Wewe ni wangapi kuipokea hiyo samba? Samba iliyo takatifu ni ile umetoa senti na umenunua. Unaambia Bwana fanya nini? Tukuzwe. Enda ununue ya kwamba kama ile samba ulikuwa nayo laana na mmelaaniwa. Ukienda ukinunua mahali popote kitu yoyote unakuwa na vita hata mtoto karibu kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Yuti akasema yeye aliwekelewa mkono akiwa anafanya form 4. Na tangu siku hiyo aliambiwa enda Mombasa Road, enda Meru Town, enda Maua. Tunaona enda kanisa nyingine, eh? Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yake ni kusambaza hiyo roho na kuweka achari katika makanisa. Lakini yeye alifika wakati kwa chini Bwana amemulika yeye. Unajua Bwana akikupenda anakumulika mpaka mahali huko. Anatuma mtumishi wake. Anamtuma anamwambia endo mwambie abadilike. Ukiona kitu kimeonekana kwako, Bwana anataka ukomboe. Usitete, usirudi nyuma ama useme nimeonewa ama huyo nabii aanze kuchunguza. Unajua ukweli lakini unataka uchunguze nini? Na unajua ya kwamba unararanga na ile chondo, lakini unataka uonekane mtumishi yule nabii aone ya kwamba kama hiyo chondo unalalia. Unajua uko na kiasi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Unajua, wacha nikwambie, Mungu akifanya kazi yake anafanya njia za miujiza. Nilikuwa na mtumishi mmoja, ni nabii wa Bwana. Yeye akianza kutabiri, anaona mpaka ile senti uko nayo kwa banki. Si anaona umpatie. Mnielewe lakini. Kuna watu wanaweka haya hadi zinavunjika. Mungu alipenda vile aliyompea hiyo kibawa. Mungu alimpenda vile alimwambia uongee na yeye. Mungu unachia chishi ya nabii na upareti ni kazi ya Mungu na ni Baba anajua. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mmoja unajaribu manabii, unasema niangalie. Yaani unajua hii ni macho umebeba, lakini unasema angalie kama ni masafi. Wewe sio macho unaona Tom ni safi. Inafaa ikunywe. Na unasema uangaliwe kama ni safi. Unajitia moto. Lakini maandiko yaniambia kuna wale wanawekwa kwa ajili ya maangamizo. Naomba sana kati yetu mtu asije akawekwa kwa ajili ya maangamizo, lakini awekwe kwa ajili ya kuirithi ufalme wa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa pale Meru yule alisema yeye alituma kuja kumaliza kanisa. Lakini baada ya kwenda mahali pale, nabii wa Bwana akatuma mahali pale. Akasema yeye anataka ombewe atokane na hayo kwa sababu alipewa nini? Nawaambia wapendwa, si wacha kuzunguka kila mahali kuwekewa mikono. Utawekewa mikono ukienda kwa nyumba upate umetoa nguo zote umeanza kuzunguka. Kuitana fulani, kwenda unakuwa wazimu. Be careful. Na uwezi ukachua kama usami kwa maombi, usomi neno. Ni ngumu sana kutambua. Kujua ni mtumishi wa gani, wa Bwana gani, kwa sababu wale walio wa Mungu wanajulikana. Hamjaona hata mganga anatumia Biblia. Anatumia Biblia kuconfuse watu wako katika yeye. Lazima usame sana. Kwa maombi uombe na usome neno ujue ni nabii gani ama ni mtumishi gani alio wa kweli. Wakati huo dada aliwekelea mkono, yeye alitumwa, anachukuta ako Mombasa Road, ako Meru, ako mahali anafanya hiyo vizango. Lakini kwa chini Bwana alikuwa anampenda. Ndio walikutana na nabii wa Bwana mahali pale. Akasema yeye anataka kuokoka. Wa pili alikuwa kijana, na yeye akasema yeye ametumwa mahali pale kumaliza watumishi wa Bwana. Kumaliza nani? Kumaliza watumishi na leaders kwa kanisa, viongozi. Sasa wewe utafanya aje, unataka nini? Akasema yeye hataokoka kwa sababu anasikia ndani yake umwambie ukiokoka utakufa. Kufa ni lazima. Nani hakukufa? Ni Joshua na nani? Nani hakukufa? Ana kuna nani? Na Joshua. Lakini yeye akasema kwa chini kwa sababu amekuwa muoga. Hataki kutoka katika ile dhambi. Kuna wale hawataki kutoka kwa dhambi. Lakini mahali pale hawataki kutoka ama kuingia. Wale ndio watamalishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akaniambia yeye hawezi akaokoka kwa sababu ndani yao anasema akiokoka atakufa. Ningemwambia okoka wataje na ukufe. Akaniambia bana, mimi nikiwatacha mimi ananiambia wataniua. Nikamwambia endelea kazi. Maombi elichabu toho dairi. Nani amesikia vile ng'ombe na ng'ombe? Nani anajua ng'ombe? Unasikia vile na ikianza kusikia njaa inapiga nduru. Alikuwa anapiga nduru mpaka asubuhi. Asubuhi kuamuka aliitiza wokovu. Kwa sababu alikuwa amemaliza mtumishi wa Bwana, alikuwa anaitwa Reverend. Reverend, wakati alipoingia hiyo wiki, Reverend wa Bwana aligonjeka. Hakuwa na pepa hata maji lita moja kwa mkono. Yaani alienda kumumaliza. Ati ni mgeni ametoka mali ya chuka amekuja kutembea. Kumbe yeye ametumwa na ibilisi, sio kuja kuvunja kwaya, sio kuja kuvunja yuti, ni kuja kumaliza watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wao wale wanaotumwa kuja kumaliza watakutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kabla hawajakuja kuwamaliza, Mungu atatumwa. Kwa sababu yule reverend alikuwa na roho Bwana na alikuwa mtumishi wa Bwana. Tulikutana huko tukiwa manabii wangapi? Na maombi yakawekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nani Mmeru hapo kidogo tuongee. Bwana Yesu apewe sifa. Na anajua vile Wameru wanakaribisha wageni. Na anajua.
Kukaribisha wageni kwa Wameru uko tofauti completely. Unakaribishwa huko mpaka unasikia usitoke huko. Kwani ni uongo? Ni ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuambia mtumishi wa Bwana, hata ukiteka pepa, ikiwa imeiva hotpot ziko, ikiwa ni mbichi tutawekea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale watu wa choyo wajifunze na Wameru. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze na Wameru Bwana. Wanajua kukaribisha watumishi wa Bwana. Sijasema mchi kukaribisha. Jifunze na Wameru. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikaa huko 1 week, nilisoma mengi. Kijana alikuwa ameenda kwa reverend, amemtubia ugonjwa amuki, atoke kwa kitanda. Akaenda kwa nabii, alikuwa anaitwa Babu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaleta vitendo huko nabii, alianguka akalala, akalala, watu wakaona wamekufa. Wakamleta sitting room wakatandika chini, wanaomboleza. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akianza kutumia mwanadamu ni mbaya sana. Lakini kuna kitendo Bwana anaweza kuachilia ndio muamini. Sio ya kwamba yule nabii hakuwa anajua kuomba. Sio ya kwamba yule reverend hakuwa anachukua kuomba. Ilifanyika hata Yesu Kristo alifanya nini? Akasema lazima itimike, si ndio? Kuna kitendo inatimika ndio wale watu walio mahali pale wafunguke, wajue ya kwamba maombi inatakikana. Tunatakikana kila wakati kwa haraka kwa kitu fulani. Alipoamka asubuhi, kwa sababu alilala kwa reverend, alikubali kuokoka. Alikuwa ameenda kwa pastor, kwa bishop, yani kwa pastor. Alikuwa anaandika chifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ilikuwa nyeupe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani anajua makanisa inapenda vitambaa nyeupe. Anajua kanisa inapenda vitambaa nyeupe. Anajua hata andika chifu nyeupe inafanya kazi. Na yeye anaenda akadili na hiyo. Anajua siri zote. Sasa wakati alipofika kwa pastor, alikuwa anaitwa Pastor John. Aliweka nini? Kwa kamba. Aliweka hiyo kitambaa kaangi. Hiyo ilikuwa inaitisa maafa katika boma yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo shetani, wewe unajulikana siri yako. Ni heri wame ama waokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa wachini wale walikuwa wameamua ni wacha Mungu, kwa sababu majaribio yao ilikuwa ya muda, ndio kwa sababu manabii walituma mahali pale. Ndio wewe nakuambia kwamba ukiwa mtu unaomcha Bwana, unasema katika maombi na unamwamini yule Yesu Kristo na unakaa katika yeye, hakuna majaribio yanaweza kukushinda. Wakati Baba ataona atakushinda, atakutumia nabii. Na yule anayeonywa, yeye Mungu anampenda, anataka okoke. Usione kama unaonywa, Mungu anakuhitaji. Furahia sana kwa sababu unaonywa, Mungu anakupenda. Anatoka utoke katika giza ukuje katika nuru. Na baada mahali hapa maombi yakaweka the whole night. Yule akafunguliwa kwa sababu mtoto alikuwa ameanza kuonjeka. Ndio ya kwamba nawaambia kwamba wageni sio wabaya. Mnielewe. Wakija katika nyumba yako, lazima ujue ni mgeni aina gani ametembea. Anaweza kuingia katika nyumba yako amaliza ndoa yako. Wapebraini tuko wengi hapa. Tushipigie makofi. Hey, kumbe tuko wengi. Huko mnataka muombe sai? Kuni moja, mbili, tatu ikiwekwa kwa chike na waka. Lakini moja iweze kawakisa kuni mingi. Na maanishaje? Mkiungana mahali pale mtasema hii speed ya kumaliza watoto tunaitaka. Hii speed ya kutawanya tunaikataa. Tunataka speed ya Mungu hapa. Mungu atatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naona wengi wamemalizia kwenda jangwani. Na maanishaje nikisema? Kuna vitu inaweza kutokea fani fani, unapata bibi na bwana wako, yaani anakuja kustuka akiwa peke yake. Oh, fikiria hiki ni mnomo kweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Chua wafuasi, Shetani ameweka wafuasi kwenda kujaribu watu wa Mungu. Vile waliweka mahali pale wakaenda kujaribu Reverend, Bishop na Nabii Babu. Nabii Babu wakati nilipoitwa saa 5 ya usiku, kwa sababu nilikuwa nalala kwa Reverend, saa 5 ya usiku nilipata wanaomboleza. Amekufa, amemtoa kiremba. Wanalia, wanaomboleza. Ni kitu nilishuhudia. Niko kwa madhabahu. Nikamwambia kuwa ni what happened? Ati mbaya alianguka saa 6 ya mchana, akawa tukampeleka tukamrudisha. Tena ameanguka tena tunampeleka, gari imekakwama. Kwamba gari inaongojea nabii. Iko kwama ni Mungu alisimamisha kwe. Nani ameshawahi kuona mtu akikufa anapelekwa wapi? Wakisii mko anawekwa wapi? Hiyo ndio Wameru wanafanya basi. Aliwekwa yeye sidi akiongojea asubuhi. Ametolewa mpaka kiremba kofia. Wakati wa kufika mahali pale, Roho wa Bwana akanena akasema, acha kufa ni mtumishi wangu, lakini nataka hao waamini. Hao wafanye nini? Waamini huyu alikuwa mcha Mungu wangu. Ndio kwa sababu nimetuma nabii. Ndio mbewa akaamuka. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya muda, sio muda maombi kumaliza, nabii aliamuka akakaa akaitisa maji. Mama mwingine akatoka, hapana, msimpatie maji. Anaweza kukata roho. Abia mpe maji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kuna kitu kinaweza kutendeka kati yenu. Mnaambiwa tubu, tumrudie Bwana. Tuombee nchi yetu mvue kwe. Tuombe maradi yapite. Mseme hiyo kawaida tunasikia senior bishop akiongea. Tuombee tupate kiwanja ile kubwa ya kujenga. Mnasema sisi vile tuko hiyo tunaweza kuraise hata 7 million. Mnaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa Ibilisi yeye alijifuna mbele ya mwana wa Mungu ya kwamba mali yote ni yako na yule aliyokuumba ndio tajiri Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kufanya mambo yatendeke yenye watu wanaweza kuacha vinywa wazi. Waone sio kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha niwaambie, wakati nilipokuwa secondary school nisomee 3500. Na kuna wale walikuwa wamejiweza wanapeleka watoto wanasomea 10,000. Hiyo sikuwa boarding school by then. Sasa kusoma, unajua hata hiyo 3500 ilikuwa inakuwa shida. Nilikuwa naona hata mtu akinunua nguo ya 500 nasema angeacha tu anipatie hiyo pesa ninunue nguo ngapi? Tuko pamoja. Nataka mliyatafakari ya usijidharau mahali huko. Jifurahie vile ulivyo na muite Bwana. Umwambie Bwana vile nilivyo. Lakini chitirizo onekana wewe ndio uliniumba na wewe ndio ulinikomboa. Kuna kitu kingine ya kuahidi. Unaomba ya kwamba utaomba tena. Unakanyaga hiyo ibilisi ya kwamba utaamuka tena kukuletea vitisho mbele yako. Maandiko yatuambia kwamba Yesu Kristo alimkemea. Alisema ya kwamba hakuna mtu anaweza kusudia katika ulimwengu wa dhambi isipokuwa Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiende kusudia umekunyenyekea kwa ajili ya kitu fulani. Ambia Bwana, wewe unajua vile nilivyo. Unajua hii familia yangu inataka ikule na ukunywa. Unajua watoto wanataka kusoma. Chitirize. Unajua mtu anaomba maombi yeye anajibu yako ni nani? Hiyo ameasa mavazi yao ndani na nje. Hapo ndio wengi tunashindwa. Kuosha mavazi ndani na nje inakuwa ngumu kwa watu wengi. Kusema pole nimekukosea inakuwa gharama kubwa kwa watu wengi. Unaona ya kwamba wewe ni mtu mkubwa kusema bora ukinyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mmoja mwaka 2002 aliniambia yeye chambo yote mahali yako kasi, yeye ni mkubwa. Ikitokea yeye anaenda kwa mkubwa anasema naomba msamaha. Lakini wengi wanaficha, wanashindwa kuomba msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuomba msamaha sio kazi ya ujinga. Kuomba msamaha, Yesu Kristo inuliwa ndani yako. Na akiwa katika kiti yake enzi, malaika usangalia no inuliwa kule, malaika hawatalala usingizi. Kuna jambo moja ama mbili watu hawajui vile wanaomwendea Yesu Kristo. Kuosha mavazi nje na ndani. Sio hiyo mavazi unaofaa ili roho yako imtukuze Bwana kila wakati. Ukiona yule jirani yako, ukiona mtoto wa ndugu yako, ukiona wanani, Muone kama wako, mpende kama wako, mtendee mema vile unatendea wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo yote yawezekana ikiwa wewe utaamua kukaa katika utakatifu wa Yesu, kumfuata Yesu, kumwambia Bwana, mimi nataka nisimame na nyumba yangu, tuwe njaa, tukule nini. Sio wewe mama ukiwa na njaa unaenda kuzunguka kwa marafiki yako unaambia leo nimeteseka, mimi nimeamua kuhama. Kwani unaenda mbinguni? Utaenda mbinguni? Mbinguni ndio kuwa mastarehe, lakini hatujafika. Lazima sisi tujitolee, tuonyeshe ya kwamba tunataka kwenda huko. Ikiwa aya ya ulimwengu na kushinda na ibilisi, juu mbinguni utafika aje? Utafika ikiwa wewe umeamua ndani yako, mimi Mungu tasimama na hii nyumba yangu, tasimama na watoto, tasimama na mume, tasimama na mke mpaka mwisho wa doari. Sio majaribio kichwa ukiambia huyu bibi ni mbaya, hata akija kwetu hatusalimii, hata akija mahali huko, hata majirani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati mtu anakuambia bibi yako atusalimie, anamaanisha nini? Anamaanisha kuwatawanya. Wakati anakuambia kwamba huyu bibi ni mbaya, atusikilizi, usikie anamaanisha nini? Unajua kuna vitu vingine kama we mwanaume, kama we mama, inafaa ufikirie mtu akuambia jambo. Atusikii, afuati maagizo yangu, Mama na baba wanaseeka. Lakini wewe na bibi yako mnataka mfanye nini? Mchenge familia. Kwa hivyo shetani anajaribu kitu kidogo, ndiye aingie kwako akubomoe. Baadaye unakuja kuonekana ni mjinga. Unasema ulikuwa unasema unakaa kule Nairobi. Umefanya nini katika iboma? Sisi tuko hapa tunachimba macho lakini tunaendelea. Unanielewa lakini? Kura naye ndiye atakufinya. Wakati atashiba ataenda kando aseme wewe unasema mimi. Wacha niwaambie hata namjua vyema tulikuwa tunakula na yeye. Wacha niwaambie nilikuwa mwema tulitembea na wewe. Wacha niwaambie hata kazi tulifanya na yeye. Huyo ni mtu bure. Na saa hiyo umemsaidia. Saa hiyo umemsaidia zaidi. Ametoka kuwa mtu wa chini, amekuwa mtu wa juu. Heshima ameiweka kando, anaanza kunena. Yule anayekumaliza hata toka Tanzania. Yule ataingia na kubomoa hiyo nyumba yako. Hawezi akatoka Kisumu. Ni yule mnaokula na yeye. Hata anajua wapi unaweka andika. Kwa hivyo katika hali ya Kikristo lazima tujue vile tunakaa nao watu. Tunakaa na hekima na maarifa. Ikiwa usomi Biblia uwezi ukajua utakaa nao watu aina gani. Lazima ujue vile unakaa nao, una wardrobe kivipi. Utawakataa lakini utakaa nao kihekima. Utasema ya kwamba wakati Yesu Kristo aliambiwa panda na uchirushe, alikataa. Asema yeye hawezi akamjaribu. Kwa hivyo wewe utasema ya kwamba hata nikiwa wewe nikidungwa sindani hii, nipeane hii, nipeane hii, niingie hapa kwa sababu niko na Yesu naomba. Ole wako. Kuokolewa wako akuchaokolewa uingie kwa simo kwa sababu kuna Kristo. Mnanielewa? Uchaokolewa utemewe mate kutoka kwa kichwa kwa sababu Kristo ako ndani yako. Unajua kuna watu wanataka nini? Ili wewe kukuchafua. Ati wacha nifanye hivi, Kristo hata niambia kitu kwa sababu ameokoka. Wokovu wako lazima uopeleke vizuri, eh? Kama hujui kuandra wokovu wako ukuje tuongee na wewe. Kwa hivyo usiende ukaingia mahali pengine kwa chibi umeokoka. Usiende mtu akuralie kwa sababu wewe umeokoka. Hapana, mkatasa kuwa na msimamo bwana. Simama vile Yesu Kristo na ukiona hii chambo ama hii simu itakuja kuchafua roho, achana na yeye. Kwani ni lazima uchukue hiyo simu ndio kubaliko kuitwa mwana wa Mungu? Ukuone itachafua roho yako irudi nyuma kumwamini Yesu Kristo. Wachana nayo. Chukua wakati unaofaa. Utachuacha kama wakati unaofaa kiwa wewe usome Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hiyo anaichukua na kuwa na akili imeruka. Hasira hata wakati huo labda shetani amekuja kumjaribu, alikuwa na maombi ya kufunga asubuhi mpaka jioni, hata funga. Roho alimruhusu afunga asubuhi mpaka jioni, aweze akafunga. Kwa sababu roho simu imekuja imemdisturb.
Kwa sababu hakujua kuandro hao watu ndio ni ndugu, ndio ni dada, ni cousin, ni auntie, lakini kwa sababu hujui kukaa nao, wewe unaichukua tu, anaongea kitu moja ya pili. Unajua shetani apiti kwa hewa, amemtumia ndiye haribu ile maombi ulikuwa nayo. Umesawa na hiyo? Amemharibu ndio Sunday usiingie kanisani. Sasa amemtumia ndiye akupige. Hata usahau kumbe kulikuwa na baraka kwa kanisa. Lakini unasema wacha nikae kwa sababu nimekuwa si. Sasa shetani atajua kile unakuasikia. Kila Sunday atakujaribu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uokoka kwako usiachie Ibilisi akatawale. Achia Yesu Kristo mwana wa Mungu atawale. Ukiona hii kitu itakufanya ukosane na familia yako, ukose usiingie katika hema la Bwana ubarikiwe, wachana nayo kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Icharisi ni mtu aina gani? Wakati huo atafanya nini? Atakuja mbele yako, wachane. Eli uingie katika ufalme wa mbinguni ukiwa na mkono mmoja. Kuliko ukiingia wote ufanye nini? Uingie katika ziwa la moto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 10. Kwa maana imeandikwa, ataagiza malaika wake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao hautachukua, usije ukachukua mguuni mwako katika lile jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. 13. Basi alipomaliza kila jaribio, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Akaenda zake kwa muda. Then alienda kwa muda. Unajua aendi. Usiombe sana ujue umeshinda majaribio ya mtu kuja kujaribiwa kwa ofisi yako. Ufikiri ameenda, anaenda kutafuta anataki. Vile tena anakuja kwa. Kwa hivyo lazima ukuwe careful. Lazima uwe mtu wa kuomba. Hiyo wakati anakuja kujaribu, unajua huyu alikuja kumaliza nyumba yangu, nitaomba hivi. Na wakati atakuja tena nitaomba hivi. Maandiko yatuambia akaenda kwa muda. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomaliza kumjaribu, Ibilisi atakuja na njia mingi kujaribu. Wakati umeshinda chamaanisha utaenda na kukula na kulala, ni kusama kwa maombi. Kwambia sasa, kama vile Zaburi yatuambia katika maandiko ya Zaburi 3 yatuambia kwamba wakati Daudi aliona watu wako wengi, wale wanaomjaribu, wale wanaompiga vita maadui yako, alikaa kwa maombi akichuliza Bwana usiku na mchana. Na wewe Mkristo unafaa ukae vile Daudi alikaa kwa maombi. Daudi alilia sana, akaambia watesi wangu wamekuwa wengi, wananivuruga huku na huku, nikiinuka wananigonga nisiweze kuamuka. Daudi hakushinda moja akawa na starehe, aliendelea kuomba, aliendelea kumchuliza Bwana vile anataka amfanyie. Na wewe ukisaa hosa mavazi yako ndani na nje, mnanielewa? Zidi kutubu na kuomba. Ichamaliza ukipitia hayo yote, ichamaliza wakati umebarikiwa na kazi, umeenda sasa umesema, Esther amenipeleka kazi, sasa shida zimeisha. Nitakuwa nikilala na kuja once a month kwa kanisa. Kwa sababu shida zimeisha. Unafikiri wakati ulipata kazi, shetani aenda off? Shetani achaenda off. Chua alikuwa amekutesa kwa mwaka mingi, sasa ndiye ataenda akuje na wenzake. Akuonyesha hata kanisa utaenda, hata fungu la 10 utatoa, hata sadaka usitoa, hata vile zawadi ya watoto usitoe, usifanye contribution. Na anajua shetani vizuri, fungu la 10 ndiye inakuwa security kwa nini? Kwa kazi yako. Lakini atakuonyesha bado unahitaji mengi kufanya, unataka ushuke vizuri. Wamama mnielewe, kusuka sio mbaya. Unataka uvae shati mzuri, sichasema kuvaa ni vibaya. Lakini mara kiatuambia tusifanye nini? Kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa security yetu. Kazi nilipata, Esther alinipeleka, Seri alinipeleka, sina shida. Nitakuja sasa nikifika huko. Hata mahali nakaa naambia wewe mwenzangu. Kwa sababu mwenzangu atashangaa kai, huyu mtu anaenda na shop na tuna contribute na contribute. Unasema huko kwa madeni iko mingi kwa kazi. Nasikia sauti ikisema hivi. Madeni iko mingi kwa kazi. Tuko na madeni mingi kwa kazi. Na mbona mnanyamaza? Na nasikia sauti inaongea. Madeni kwa kazi, Tunabeba madeni mekasi. Wakati unaopata hesabu madeni. Dada mmoja alikuwa ananihimiza, ananiambia wakati unaopata pesa kutoka kwa biashara ama kutoka kwa kazi, nataka nikuambie vile wewe unaweza kupokea baraka za Bwana zenye haziwezi zikasimia. Kwanza ukifika kwa nyumba usiangalie madeni. Ambia Bwana sitaki kukuibia. Unatoa 10%, unaweka kando. Baadaye unafikiria madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri madeni yanaletwa na nani? Na mwana wa Mungu. Utawezaje kushinda hiyo majaribio ya Shetani ndio madeni yachukue? Lazima umtolee fungu la 10 ndiye simame. Mtu anaweza kujenga magorofa Nairobi mingi, lakini alikuwa wakati alimuomba Bwana akambariki, akapata pesa mingi, akaenda akajenga magorofa. Anaweza kukaa miaka 5 hajawahi kupata pesa za hizo nyumba. Unajua ni kwa nini? Unachuanga ni kwa nini? Anaweza kwenda astarehe, aseme sasa kama ni kazi niliombewa nikapata nimjenga, mimi sina shida na kazi inaendelea. Hiyo kanisa nitaionea wapi? Kwa view sasa. Huko sasa nitaenda once once. Kwa sababu ile shida nilikuwa nayo naisa, Shetani anakuongojea. Umechenga huko mtasumbuana na tenant, ama hiyo nyumba itaingiwa mwezi huu, mwezi mwingine hakuna. Wewe utafichuka macho one ya kwamba umemwibia Mungu. Ujue ile 10% ni ya kuhamisa hiyo vitu yote. Ujue wakati alianza kuingia hata ukusimama na dhabihu ya hizo nyumba, ndio nyumba sipata amani. Wewe bora umeona, utasiona lakini utakula faida yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Iko hivyo, mkubali msipokubali. Inakuanga hivyo. Kwa hivyo kila unaopata ukitaka Bwana akulinda akuondelea yote, wacha kuweka madeni kwanza, kwa sababu wewe ndio madeni unaingiza. Ungekuwa ukibia hiyo Yesu, Yesu angekulindia yale yote ulio naye. Kwa sababu ulilia, unamwaga machozi mpaka makamasi. Mpaka unaomba tu Mungu nihurumie tu, ugusa hata star nipeleka huko. Lakini wakati wa mchango utaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Si unasikia sauti inasema madeni? Kwa hiyo wale wanasema madeni mjihadhari sana. Madeni yanakuja kulingana vile wewe umejiweka. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliniambia dada ya kwamba ukija hivi fanya nini? We enda mwenye ako na madeni kama anafanya kazi aone mahali aliangukia. Madeni iweze yakaingia kwa msara wako ikiwa unatoa. Hiyo ni uongo. Uongo mtubu hiyo. Kuna mahali umekosea. Kwa sababu wakati ukua ulikuwa unalia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uliambia Bwana ukinibariki, ukinitendea, mimi nitakuwa wa kwanza kufanya kazi katika hekalu yako. Ni kazi gani unakuja kufanya hekalu yako? Ni kazi gani unafanya? Kiwa viti imevunjika 3 lakini mmoja uweze ukatoa 800 ununue. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa kuna wale wanahitaji kusoma, hawana materials za kusoma, wanakosa, wanafeli kwa sababu wewe hujalipa. Ni kazi gani unasema unakuja kufanya? Unaweza kustaki kwa huyo msara wako miaka 20. Mbele ni atoke nyuma, aongezewe pesa, aende chuo ya kubwa. Wewe ukiwa na hiyo msara wako kwa sababu hujui kumtafuta Yesu na pesa zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimtafuta wakati ule ukuwa una, lakini sasa ile ulikuwa nayo ukamsahau. Tuone mahali tulioangukia, tumrudie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Bwana, hii utaniondolea ni nini? Nilikuasi niende kunywa. Wacha kusema na pesa yangu ni naenda hivi. Hiyo sio pesa yako. Wewe ndio uliweka hadi vibaya. Ukasema utasimama pamoja naye. Ukasema nikipata school fees nipelekea watoto nitakufanyia kazi. Kazi gani unaofanya? Ikiwa wakati wa contribution ya watoto uonekani mwezi mmoja. Ikiwa katika imeweka hivyo utaonekana wakati wa end month. Unafikiri Yesu atakuitisha 200? Lazima tuseme sana ukweli. Tuone ni wapi tunaanguka. Inaweza kuwa tunajua kumbe hatujui. Si ndio? Tuko mahali pale lakini hatujui. Leo nasema mtoto wangu hajafika hiyo kukwango, kwa hivyo sitatoa.
Wewe unasema sasa nitafuruga hivi wasitoe. Unafuruga wewe. Ile unafuruga wasitoe wabarikiwe, unachimaliza. Huwezi ukafuruga ya huyu kwa sababu vile amempangia. Ikiwa amemwambia atamuinua mpaka katika nchi ya nje, huwezi ukamfunga, wewe ndio unafunga yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujue vile tunamwendea Yesu Kristo ndio tupokee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alipojaribu Yesu Kristo, Ibilisi alishindwa. Lakini Yesu Kristo, kumbuka kitu ya kwanza, alimshinda kwa neno. Kama wewe usomi neno, huwezi ukajua jinsi unaweza kukaa kwa Bwana. Lazima utafute wakati wa kusoma neno, sio wakati ukutafute. Lazima utafute wakati wa kwenda kanisani, sio nini kutafute. Bwana Yesu apewe sifa. Sio useme ya kwamba hapana nimefunga, uchafungiwa, wewe ndio umefunga. Wakati ulisimamisha dhabihu yako uliambia Bwana nini? Nikipata hii kazi nipewe ruhusa ya kuja kukutumikia. Nipewe ruhusa ya kuja katika marako nitukuse na wengine, nisangilie kile kitondo unayofanya. Na kile kitondo unayonifanyia, fanyie na wengine uachie ushuhuda. Kwani uliitwa ujiombee? Bwana Yesu apewe sifa. Tenda wengine, hata majirani. Kuna wale wamehangaika kama mimi. Sio nakuwa mastare. Sasa unaambia mtoto aende aleta soda lita moja. Na jirani yako watoto wanapanua mdomo tangu asubuhi wanakula lunch. Umeitisha so? Lita ngapi? Lita ngapi? Hala Yesu. Unajua sisi tunapoteza baraka na njia mingi. Wengine baraka zetu zimeangi kwa kitu kidogo tu. Kidogo. Mungu anataka kufungua, umechufungua na kitu kidogo. Unakaa mahali pale ukifikiri umefika, kumbe ulitoweka. Inafika wakati umeinuliwa, lakini umesahau yule alifanya ukainuliwa huko. Unaanza kumuona kawaida, unamwambia Esther ananiambia nini? Najua ni kiongozi kwa kanisa. Uongozi wake ni wa kanisa, sio hapa. Mimi tuliachana. Bwana Yesu apewe sifa. Dada mmoja alitoa ushuhuda. Akawaambia, wewe ndugu na wewe dada na wewe, mimi nawapeleka ng'ambo. Baada ya kuwafika kule ng'ambo, mkisafika Mungu akiwasaidia munione baada ya kufika. Unajua wakati walifika walisema aje? Huyo mama anatuambia tumuone nini? Sisi we are mature person, eh? Sisi ni waku? Sasa tunaenda kufanya kila mtu achisoti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa wale walipokuwa watano mmoja, yeye akasema wacha mimi niende kwa sababu kwetu ni Kenya, sio huko ng'ambo. Yeye akaenda wakuwa, yeye akamwambia ukifika hivi unanyenyekea. Usiende usifanye kimbelembele. Unajua kuna wale wanaajiriwa kazi bora kwa kuongea hivyo ama Esther anawaendea wanakuwa kimbelembele. Inafaa ujinyenyekee bwana. Usizoeane na Esther ukiwa kule kazini. Ukizoeana na Esther sana utabarikiwa. Kwa sababu utaona Esther ni mtu mnashiriki na yeye, hata ukifanya maovu kule kazini atakutetea, usiwatetee. Yaani anatenda maovu kimakusudi mahali pale. Wewe unataka kukuarusa kazi yake ati kwa ajili ya kutetea. Ningekuwa wewe Esther, mimi siwezi kutetea mtu, dhambi zake simtoe nje. Utamtetea akutoe, umwache mahali pale. Amchaona hayo yote. Mtu kuenda mahali kama mzee wa kanisa amegusika mkono, amekufikisha USA, kaa na heshima, kaa mpole kama Biblia. Wacha kujifanya kimbelembele mahali pale. Wale walipofika hiki na wakafanya kimbelembele, lakini yule dada mmoja akaenda akamwambia, madamu, ulikuwa unasema nini? Akamwambia ukienda ukiitwa kibarua kuongea hivi, ukienda hivi ongea, hata ukiwa unajua. Usiende kuonyesha yule amekuachili ati unajua kuliko yeye. Napenda kufundisha watoto hivi. Mkiwa darasani mnafunzwa hasa secondary. Nawaambia through experience. Mwalimu ukiona anasomesa, usimpigie kelele kwa kanisa kama amekosa. Unajua kukosa tu inateresa, si ndio? Ati unaanza kumpigia kelele, ati unataka kumwibisha mbele ya wanafunzi wengine ati ya kwamba ajui. Wewe ndio unajua. Utaona, utajua kama wewe hujui. Vile atakubeba utajua kama hujui. Wewe kitu kizuri acha afundisha, akimaliza unamwambia excuse kwa upole. Ama ukiona ni mtu wa hasira unaenda pole pole. Akimaliza unamfuata, unamwambia mahali pale niliona kulikuwa na makosa. Hapo mtakuwa marafiki.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ukiachiwa mahali pale uende kujionyesha kwa Esther wewe ni kimbelembele, unajua kuliko yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa wewe Esther nikamwambia toka na uende. Unajua kuna kitu kingine uwezo ukiparalia nini magugu itaharibu miti chai. Ni uongo ama ni kweli? Lazima unyenyekee. Yule alipoenda kwa yule madamu wakati wa kuvuka ng'ambo, yeye alitii vile. Unaona hao nne hawakumaliza miezi 3, wako Kenya wote. Ni wagani walitii? Ni yule mmoja. Kwa hivyo wewe ukiwa umevuka hata ile mtaro, nyenyekea Bwana. Wacha kusema ati unachia Esther kwa siri mnafanya na siriki na yeye, unajua vile anakasirika anafika. Wewe utatuliza hasira yako kule. Inapanda kwa sababu hujui malaika aliye naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna malaika wale wako na malaika hawarudi nyuma. Kama wangu, hawarudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima unyenyekee, ujue vile unakaa na yule mwingine. Ikiwa umempatie heshima yake. Ikiwa umeenda umeinuliwa kuliko yeye, wacha kumdharau kwa sababu umepata nyingi kuliko yeye. Ama umesomesa sana kuliko yeye. Unajua hapo ndio tunasahau. Lakini tuliona ya kwamba wakati Yesu Kristo, Ibilisi alifanya nini? Alimwacha kwa muda. Bwana Yesu apewe sifa. Alienda akamwacha kwa muda. Tulisoma hivi ama aje? Bwana Yesu apewe sifa. Katae. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo wakati aliachwa, alijua alishinda. Maandiko yaniambia alienda kando kando ya wapi? Akaanza kuhubiri neno la Bwana na watu wote walimtukuza kwa ile kitendo alitenda. Hakufifia kwa njia, asema vile nimeteseka wacha niende Kitui, achie vile nimeteseka wacha niende Shakahola, lakini alisema mimi nitakaa na Yesu mpaka mwisho. Yale matendo aliyofanya kwa watu wote mahali, kila mahali waliposikia, yeye alitukuzwa katika kiti Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile kitu utatenda, utasimama na nyumba yako. Umwambie hata huyu bibi yangu akiwa hivi achui kushuka, ni vile pesa sina. Lakini usiende ukashuka mwingine ukiwa wako ameparara. Unafikiri ukimshuka ni wengi wangapi watamshuka? Ni wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa yeye alikaa akijua ya kwamba yeye atashinda kwa sababu yeye alikuwa mcha Mungu. Mungu yule aliyemtuma aliona hata mwachilia. Vile Ayubu wakati aliteseka, aliulizwa maswali mingi, akajaribiwa na wa maadui zake na marafiki wake. Unajua wakati uko na shida, marafiki ndio watakujaribu. Wale mliokuwa nayo ndio watanena maovu juu yako. Ama ni uongo ni kweli? Wale mliokula naye, mkakaa pamoja naye, mkalia nao, wale ndio watafanya nini? Watakao wa kwanza kukusaliti. Kwani wale waliomsaliti Yesu Kristo walikuwa aina gani? Alikuwa yule waliotembea naye. Alichunguza njia zake zote. Delila alifanya nini? Alifanya nani akanyolewa nini? Kwa sababu yeye walikuwa na yeye, akamwambia mume, kama unanipenda niambie siri yako, usije ukawa Delila kwa mume wako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaambia na rafiki yako akupei pesa, enda tu akupatie 100 nikuonyeshe njia. Kumbe yule rafiki yako anataka kumaliza amalize nyumba yako. Unaenda unapeleka siku mbili tatu unasikia hawana na fulani. Kumbe wewe ndio ulichuza. Mtu akwambia kitu think twice bwana. Wacha kuwa kama mtu mchinga yule anapepeleswa dadi mam. Kwa mtu mwerevu. Kwa sababu ile akili ulipewa iko sober. Kuna mtu amepewa akili mbaya. Mtu akikwambia kitu kaa chini ufikirie, decide for yourself. Wacha kuamulishwa na rafiki yako ati unaona mimi nakaa. Ujui shetani anaweza kumweka malaika kwako ndiye akuangushe. Atamweka kuwa malaika kwako ndiye akuangushe. Kwa hivyo kitu kingi utashinda ikiwa usomi maandiko, ikiwa usomi kwa maombi, kwa una imani kwa Baba. Lazima ukuwe mtu wa imani katika maombi. Lazima ukuwe mtu wa kusoma Biblia. Ndio chue vile ukimjibu unamjibu na Biblia. Wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alishinda, maandiko yaniambia aliendelea kufanya nini? Hutaenda kukaa ya kwamba nimekataliwa kwangu, nimekataliwa kwa wasasi wa mzee, nimekataliwa kwa mandugu zangu kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unarudi nyuma.
Yesu Kristo wakati alipokutana na majaribio hakurudi nyuma. Yeye wakati walimalizana na Ibilisi, yeye aliendelea injili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kitu kimoja isikutoe katika utakatifu. Na wewe usiache ukajiachilia kwa Ibilisi. Wewe kuwa kama chonjo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kaa ukijua ya kwamba utakaa tena. Napenda kutumia hiyo jambo kwa sababu ukiamua kufanya kitu kizuri, amua ya kwamba utaamua tena. Ndani mwako yeye anakutazama, anajua ya kwamba hakika huyu ameingia leo, anataka kuinuliwa, anataka kufunguliwa, anataka baraka, lakini yeye atakuja kupigana na watu wa Mungu na watumishi wa Bwana. Unajua macho ya Bwana ni makali sana. Unaweza kuona umefika, kumbe ulitoweka. Ndio yeye yote inafaa kila mtu apitie, ndio onekana unamtukuza nani. Wale wabaya wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo, na wale wazuri wamewekwa wakati nini? Wakati Bwana atapokuja na kuchukua watu. Wewe jifikiria, kwa nini una waste time yako kufanya kazi ya ubatili? Kwa nini unaenda kuyumba yumba huko na kule? Kwa nini wewe unakaa ukizunguka mahali pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uangalie ya kwamba uchaguzi wako ilikuwa mwema ama ulipotea. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukawa kama yule mwanamke aliposiomba sana apewe mume. Akakaa sasa, watu wakipita, jamaa mmoja mlevi akasikia naomba, nataka apate nani? Unielewe wala mchoelewa. Kusikia sana akasikiliza. Ule mwanaume alikuwa mlevi, alikuwa amefukuza nini? Akakuja siku moja kwa sababu anajua Ruth anakuwa kwa ile kona. Na kule usiku akakuja akatoboa kamwanya. Mdada akaomba na nguvu sana. Yeye akakuja akasema, kweli mimi ni Mwenyezi Mungu, nimesikia sauti yako. Kesho ukiamuka baada ya maombi ukikutana na mtu amejidress hivi hivi, akifanya hivi hivi, ujue hiyo ndio mume nimekupea. Shetani achamjaribu. Nataka kuelezea juu ya maombi. Kwa nini nimeleta hiyo kitu? Kuna roho mtakatifu, kuna roho chafu na kuna roho mtakatifu wa Bwana. Wakati unaomba, ujue ni roho gani unaopokea. Usije ukakubali kila roho inaingia kwa Facebook yako. Tuko pamoja? Wakati ndio umemtafuta Bwana, kila asubuhi unaomba ukifunga hata masaa mawili, unamuita Bwana. Unajua yeye anaangalia kiu kiti yake yenzi. Ukiona huyu Karen akiomba sana, nia yake nini? Anataka kukaa ndani yangu ama ananitaka kwa muda? Hiyo ndio kitu malaika wa Bwana wanachunguzwa. Unamtaka kwa muda, ukishafaulu na kazi utakumbuka hili kanisa. Ukishafaulu kupanda ndege, hata hii utaiona wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtoto mmoja mwaka 98 alipopelekwa Amerika, mahali alitoka ni kwa Silamu, akasema, akaulizwa, nimekutoa mahali hapa, nimekusomesha, unataka mahali nikufanyie nini Kenya? Akamwambia dadi, anaita msungu dadi, anamuita dadi kwa sababu yeye ndiye amemsomesha, hata ikiwa ako na wazazi. Unaweza kuwa na wazazi lakini wasikushughulikie, ama ni uongo? Lakini yule umepata amekushughulikia, amekilea mpaka huyo ndio mama yako. Si wengi wako na wazazi lakini hawasometi. Si yako. Mwingine ananiambia mimi sitapaa baba kwa sababu alikuwa na pesa, hakunipeleka college, hakunipeleka high school. Lakini wewe ile chance ulio nao unaichafua, unaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia dadi, kitu nataka usaidie. Mahali ile shule nilipokuwa nasoma tulikuwa tunakaa chini, ilikuwa ya vumbi ya korowa, midudu ilikuwa inatuuma miguu. Huyo mtoto ni upendo gani alikuwa nao kwa wale wanafunzi wake? Alipoulizwa unataka nikufanyie nini? Huyo mtoto unajua ni hekima. Huyo mtoto huwezi ukamtataniza.
Kwa nini hakukumbuka wazazi wake? Kitu kimoja alisema, wale watoto waliokuwa hapo kule walikuwa very poor. Anataka wasaidie kwanza. Hiyo ndio kitu ya kwanza mtoto alitaja. Na mzungu akateka Amerika, akajenga ghorofa katika hiyo shule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wewe utafanyia nini yule alikufukuza ile mtaro? Unaweza kuona ya kwamba Esther anafaa vizuri. Haisa akienda kwa kazi labda ako na ile pochi ya pesa kwali ile uwezi. Sema sasa nitapea shida hali. Sio mpatie heshima. Heshima tu. Yeye anataka heshima bwana. Heshima ndiye nakosa watu wengi wananyang'anywa baraka. Heshima tu. Esther hataki kwa ajili amekuingiza ile umjengee ghorofa. Anataka heshima tu. Ndiye ukimpatia heshima, heshima yake itarudi kwako maradufu. Utabarikiwa kila mahali unaenda. Lakini ukienda unasema Esther mimi namuona kule, ndio anakusanya, unaenda kuleta siasa kule kwa kasi. Hadi yule mkono, yule anayekujua vimu mlikula na yeye mkasaidia ndiye anakugonga kwa kichwa bwana. Umeona hiyo kitu? Nataka mkuwe careful. Kuna kitu nataka kuelezea hapa. Kwa mtu hekima. Na kama una hekima katika rohoni mwako, ambia Mungu akupatie hekima. Unaweza kutambua yale mazuri na mabaya. Usije ukawa huko kastukia umeingia nini? Simoni ukisema ya kwamba because of mazi iweke kila mahali. Huruma iweke kila mahali. Utakuwa na huruma na mganga ameingia kwako amechukua nguo hadi aenda kukumaliza watoto wako. Ati ukuwe na huruma na yeye. Huruma, nataka mjue vile huruma na wewe. Huruma, usiweke huruma kila mahali, utamalizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo inafaa ufanye ndio ukemee shetani atoke aende kwa muda, aache ukishughulika na kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. 16 akaenda Nazareti hapa alipolelewa, na siku ya saba akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Alipopita sinagogi, maandiko yaniambia akarudi kule Nazareti. Nazareti ni mahali alipozaliwa ama alipolelewa. Nazareti ni wapi wanafunzi? Nazareti ni wapi? Kwa Kristo tunaita ni wapi? Ni mahali alipozaliwa. Wewe ni mwanafunzi. Secretary tafadhali, wewe sio mwanafunzi. Usijibu kitu sijakuuliza. Mimi nataka kuona kama wamelala, wanasoma Biblia, wanaenda shule kufanya wapi? Akasema wakati alipomaliza masinagogi Galilaya, aliingia wapi? Aliingia wapi? Na hapo alipokuwa Nazareti, wakati alipoingia, alimpigia wakati gani? Nazareti aliingia wakati gani wanafunzi? Aliingia Ijumaa, aliingia Monday, aliingia siku gani? Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye ako na mwalimu kando muulize Yesu aliingia siku gani siku kule Nazareti? Alipea chipu. Smart simama. Siku ya Sabato, mpigie makofi. Uko na Biblia? Ningekuongezea lakini haifai kuongezewa. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu akubarikie, akuinua, akufungue, ujue zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba aliingia katika aliingia kule wakati wa Sabato. Ndio 16 yatuambia akaenda Nazareti hapa alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Kama ilivyokuwa desturi yake, alisimama ili aisome nini? Unajua Yesu Kristo ni mtu alikuwa wa ujasiri. Ni mtu alikuwa mwenye hekima na busara. Nayo yote uweze ukayapata kama usome kwa maombi. Kama usome hii Biblia uweze ukapata hiyo vitu wote. Utapata hekima ya masomo lakini ya Roho wa Bwana uweze ukaipata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko akaniambia alisimama kwa ajili kama desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, Akatafuta mahali alipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kama mwana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, nao vipofu kupata kuona te. Walifurahia. Walifurahia huko. Walifurahia wakati aliwaambia hivyo. Ai, ai, ai. Msisome Biblia nusu. Ndio nawaambia hata youth, msisome Biblia youth. Enjoy your life when you are there. Sasa unaambia mama nimefika 18 years. Sasa na enjoy. Usome hiyo Biblia umalize bwana. Saa ingine unafika unaambia msasi, mimi nimekuwa mtu mkubwa, nitaweza kujisoti. Hata rais ako na advisor. Kwani rais akiongea na mama yake anampuuza kwa sababu ako mkubwa? Anamuelewa kwa sababu anataka akue vile Bwana anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unasema utaenjoy pati uchue wakati wa mwisho sikuwa umehukumiwa. Nataka nyinyi nyote muende msome Jacob ya nini? Kitabu gani anasema hivyo? Nasikia mmejibu. Yaani wamesauti. Nataka muende mtafute hiyo. Katika Agano Jipya. Uniambie ni kitabu gani anasema hivyo? Enjoy your life while you are young. Unimalizie vile nasema na utaniambia vile ulielewa. Nataka uelewe hiyo kitabu vizuri. Wakati aliingia kule Nazareti, alisimama kama desturi yao ili aisome, akaisoma. Ndio niliwauliza nyinyi nyote, alikubalika? Mtu akubaliki wapi? Kwa nini? Si ukuwa anajua kama atakuwa nabii, si ukuwa anajua kama atakuwa mhubiri. Umechua. Kama ungekuwa wakati ule wa Nuhu, ungefanya nini? Wakati ule wa Nuhu kama ungekuwa, fanya leo. Wacha kusema kama ningekuwa huko, ningechenga magorofa, kama ningechua ile pesa nimeharibu, ningefanya hivi, kama ningechua ile pesa, wacha kuregret, it's too late. Kwa hivyo umechua ukweli. Umechua dhambi ni mbaya, epukana na hiyo dhambi tena mazuri. Ukijua ya kwamba ulikuwa mtu hivyo, mwambie Bwana sasa unisamee. Nataka niende katika njia zako zilizo safi. Nifundishe. Nifundishe vile naweza kukaa katika neno. Nifundishe vile naweza kukaa na jirani yangu. Nifundishe vile naweza kukaa na mama mkwe, baba mkwe, hata wakiwa wakali. Akiongea mengi unaacha anaongea, sio mnabishana nao. Unajua wengine wanabishana wanasema wewe ni mwanamke kama mimi. Yaani wanaenda kuambia mama mke ni mwanamke kama wewe. Ningeongea mengi watoto lakini watoto. Wewe unamwambia kama ni wewe, inamaanishaje? Tafakari hayo. Wacha apige kelele, ongea yeye anaongea, kwa sababu kuna laana ishiki mtu. Yenye utafanya nini? Uchakosa. Akiona atoe nguo zote, iwezi ikakushika. Unababaika, mnaanza kuchibiana huko, namwambia wewe ni mwanamke kama mimi, eh? Sana sana wa baba wakosi, ama ni uongo? Ni amuitiki. Unaanza kumwambia hata wewe nimesaliwa na mwanamke kama unaita mwanamke mwanamke. Unataka uangalie hiyo kwa ndani. Unamuita mwanamke. Wewe ni mwanamke kama mama. Wewe wacha apige kelele. Haongee yara, anaongea mengi. Akitulia akae chini, umwambie mama, nimekosa nini? Mwambie urudi kwako, ufunge mlango, ingia ile nyumba ya ndani siko. Uombe, uambie Mungu, wakati naenda kuongea na huyo mama, nataka kuona shetani ametembea muda gani kwake. Unaomba, unamaliza. Unaenda mnakutana naye, unaona, unajua kuna wale shetani yake inainuka. Labda utamnunulia sukari. Bwana Yesu apewe sifa. Unakaa chini, unamuuliza ni nini mbaya, mahali nimekosa. Mimi naitisa msamaha. Unajua ile laana aliamkia ukurani iweze kukushika. Lakini mkianza kubishana naye itakushika. Ukianza kumjibu itakushika. Mwambie nini nini? Wewe mwambie mimi kama nimekosa, mimi naomba msamaha. Yaani unafikiri kwamba msamaha ni ujinga? Si ujinga. Hiyo ni uerevu.
Malizana ukienda na tena unaenda unamwombea. Atakaa afikiria aone wewe ndiye anakosea. Mwambie mama, yale yote unanifanyia. Niko na masemeji. Ukiona wao wakienda kufanyiwa hivi, how do you feel? Utafeel vizuri. Kwa hivyo ni pepe kama mtoto wako. Eh? Najua wamama muko mnaenda kuchokosa kwa wenyewe, si ndio? Eh? Lazima mkae na hekima kule. Mambo ingine usiweka hapa itakuharibu akili. Ujui ni useme umeingia kwa akili. Yaani kuwa don't care, eh? Vitu vingine kuwa don't care. Ataacha kuona yule mtu wa fulani. Kumbe asikirie ile mambo nasema mengi. Atanyamaza, atatulia, atarudi laini yako. Vile utazidi kumwombea, ni vile unazidi kuweka mbolea kwa nini? Atabadilika. Hakuna kitu chambo iweze kubadilika. Ikiwa ni njia nyingine yenye kukataa kutii vile anataka, mwambie no, hiyo haiwezekani. Lakini mimi nakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakupenda kwa sababu umelea nani? Hapa mtasema mnapenda unamlea nani? Kumbe mnajua, jipigie makofi. Mimi sikuchukii, lakini nachukia yale aliyo ndani yako. Yale yaliyo ndani yako ndio vifaa uchukie na umuombee zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Tulimaliza tukasema amenituma kuwatangazia wafunge kufunguliwa kwao na vipofu kupata nini? Kwa hivyo wakati siendi zaidi kwa sababu wako ajili ya wakati. Yeye akawahimiza wakati alipomaliza kujaribiwa, akaingia Yerusalemu, akaenda mahali pa Galilaya wakati wa kushinda, akaanza kutangaza ujumbe wa Bwana, habari njema, akamalizia kwao. Lakini ukisema zaidi unaona ya kwamba walianza kuangaliana, wakanungunika, wakamdharau kwa ajili ya nini? Wakuwa walimuona juzi. Hiyo nasema yule aliyokushika mkono au kuongoza usimuone kwa ajili ulikuwa unamuona zamani, mpatie heshima yake. Ikiwa hata ni ndugu yako kwa pastor, mheshimu. Wacha kusema ni huyu ndugu yangu mdogo. Kwa nini wewe mkubwa ukuwa pastor? Ati huyo ni mtoto nililea, mheshimu. Hiyo heshima ya kuwa pastor kwake itarudi kwako. Kwa hivyo simudharau wasema hiyo nini, najua wakati hao kuwa ameokoka, alikuwa anaua watu, alikuwa anaiba, alikuwa msarati. Hapana. Kiwango kile uliompata Mungu amemkomboa. Fanya kubali vile alivyo na mpatie heshima yake. Na Mungu awabariki.
My name is Samuel Tumba. I have a poem. God made me. God made me. In my Bible book it said that God made me.
Kwa jina naitwa Samuel na niko basi. Yesu akasema, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, hakuna atakayefika kwa Baba bila kupitia kwangu.
My name is Nadia from Nabii Powerful Christian Church and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 12 verse 19. It says, a lie has a short life, but the truth lives forever. Thank you.
My name is Ian Kiseve and I have memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs 27 chapter 1. It says, do not boast about your tomorrow, for you do not know what a day may bring.
Kwa majina naitwa Vivian. Kuna wimbo. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. Fire, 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 follow me. Fire, fire, fire,
My name is Bivan Obiri and I have a song. Dunia ndugu sio kwetu, tuwe safiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Dunia ndugu sio kwetu, tuwe safiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Tunapotengana na ndugu wapenda wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Tunapotengana na ndugu wapenda wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Haleluya. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi